Mlima wa Sinai ulikuwa unatetemeka, moshi mzito kama wa tanuru kubwa la moto ulifunika kilele chake chote. Sauti ya radi ilipasua anga na sauti ya tarumbeta ilizidi kuwa kubwa kadri muda ulivyokwenda. Chini ya mlima, mamilioni ya Waisraeli walisimama wakitetemeka kwa hofu. Walikuwa wametoka utumwani Misri wakiongozwa na Musa, lakini hawakujua ni nini hasa kilichokuwa kinawangoja hapa. Mungu mwenyewe alikuwa ameshuka juu ya mlima katikati ya moto. Ilikuwa ni mandhari ya kutisha. Watu waliambiwa wasiusogelee ule mlima, la sivyo wangekufa. Hata wanyama wao walipaswa kukaa mbali. Ni Musa peke yake ndiye aliyeruhusiwa kupanda. Lakini je, walikuwa tayari kwa masharti ya Mungu huyu mwenye nguvu? Kutoka ndani ya ule moto na wingu, sauti ya Mungu ilimwita Musa, "Panda juu kwangu," Mungu akamwambia. Musa alipanda polepole, akipotea ndani ya lile wingu zito lililofunika kilele. Watu walimtazama akienda, wakijiuliza kama wangemwona tena. Musa alikuwa anaenda kupokea kitu ambacho kingebadilisha historia yao milele. Siku zilipita, zikageuka kuwa wiki. Musa hakurudi. Watu walikaa chini ya mlima wakisubiri. Walisubiri siku moja, siku mbili, siku 10. Wakaanza kunong'ona. Walisubiri siku 20. Bado Musa hakuonekana. Walisubiri siku 30. Hofu ilianza kugeuka kuwa kutokuwa na subira. Mwishowe ikatimia siku 40. Musa alikuwa juu ya mlima kwa siku 40 na usiku 40 bila kula mkate wala kunywa maji. Alikuwa uso kwa uso na Mungu, na hapo ndipo Mungu alipompa zile mbao mbili za mawe. Mbao hizi hazikuwa za kawaida. Zilikuwa zimeandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe. Zilikuwa na zile amri 10. Lakini wakati Musa alipokuwa akipokea sheria takatifu huko chini kambini, mambo yalikuwa yameharibika. Watu walikuwa wamechoka kusubiri. Yalimkusanyikia Haruni, kaka yake Musa, na kumwambia, "Huyo Musa aliyetutoa Misri, hatujui limempata nini. Tutengenezee Mungu ambaye atatuongoza." Haruni akiona hasira ya umati aliogopa. Aliwaambia walete dhahabu zao zote, pete zao, hereni zao. Akakusanya dhahabu nyingi, akaiyeyusha kwenye moto na akaitengeneza sanamu. Sio sanamu ya Mungu aliyewatoa Misri, alitengeneza sanamu ya ndama wa dhahabu. Asubuhi iliyofuata, watu waliamka na kuanza kusherehekea. Walipiga kelele, "Huyu ndiye Mungu wetu aliyetutoa Misri." Wakatoa dhabihu mbele ya yule ndama wa dhahabu. Wakaanza kula, kunywa na kucheza michezo ya ajabu mbele ya ile sanamu. Walikuwa wamemsahau Mungu wa kweli kwa haraka kiasi hicho. Juu mlimani, Mungu aliona kila kitu. Hasira yake ilikuwa kali sana. Alimwambia Musa, "Shuka haraka, watu wako uliowatoa Misri wamepotoka. Wamejitengenezea sanamu na wanaiabudu." Mungu alikuwa tayari kuwaangamiza wote pale pale na kuanza taifa jipya kupitia Musa. Lakini Musa alimsihi Mungu. Alimkumbusha ahadi alizoahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alibembeleza kwa ajili ya watu waliokuwa huko chini wakitenda dhambi. Baada ya kumsihi sana, Mungu alikubali kutowaangamiza. Lakini Musa hakujua ukubwa wa tatizo lililokuwa linamsubiri huko chini. Musa alianza kushuka mlima. Mikononi mwake alikuwa amezishika zile mbao mbili za mawe zilizoandikwa na Mungu. Alipokaribia kambini, akasikia kelele. Mwanzoni alidhani ni kelele za vita, lakini aliposikiliza vizuri, akagundua haikuwa sauti ya vita. Ilikuwa ni sauti ya watu wakiimba na kushangilia. Kisha akaliona. Macho yake yaliona yule ndama wa dhahabu. Akaona watu wakicheza na kufanya mambo ya aibu mbele ya ile sanamu. Musa alikuwa ameshuka na sheria iliyosema usiwe na miungu mingine ila mimi, na usijifanyie sanamu ya kuchonga. Na hapa walikuwa wamevunja sheria hizo kabla hata ya kuzisoma. Hasira ya Musa iliwaka kama moto. Hakuweza kujizuia. Mbele ya macho ya watu wote, aliinua juu zile mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu na akazitupa chini. Zile mbao takatifu zikavunjika vipande vipande mbele ya mlima. Agano la kwanza lilikuwa limevunjika kabla hata halijaanza. Kimya kikapita, sherehe iliisha ghafla. Musa aliingia katikati yao, akachukua yule ndama wa dhahabu, akamchoma motoni Na kumsaga akawa unga mwembamba. Akachukua ule unga akauchanganya na maji na kuwalazimisha Waisraeli wanywe. Ilikuwa ni adhabu kali. Kisha akasimama na kusema, yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Watu wa kabila la Lawi walikuja na kusimama na Musa. Musa akawapa amri ya kutisha: chukueni mapanga yenu, piteni kambini na muweni ndugu yenu na rafiki yenu na jirani yenu. Siku hiyo Walawi walitembea na mapanga na watu wapatao 3,000 walianguka wakiwa wamekufa. Damu ilimwagika kambini kwa sababu ya uasi wao. Baada ya mauaji yale, Musa alirudi tena kwa watu, akawaambia, mmetenda dhambi kubwa sana, lakini nitapanda tena kwa Bwana, labda nitaweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akapanda tena mlimani akiwa mnyonge. Alimwambia Mungu, tafadhali wasamehe watu hawa, lakini kama hutawasamehe, na kuomba, futa jina langu kutoka kwenye kitabu chako ulichoandika. Ilikuwa ni kauli ya kijasiri kuonyesha kwamba alikuwa tayari kufa badala ya watu wake. Mungu akamjibu Musa, nitawavumilia, lakini sasa chonga tena mbao zingine mbili za mawe, ziwe kama zile za kwanza. Musa akafanya kama alivyoambiwa, akachonga mbao mbili mpya za mawe. Akapanda tena mlima Sinai kwa mara ya pili, akakaa siku 40 na usiku 40 bila kula wala kunywa. Na Mungu akamwandikia tena zile amri 10 juu ya zile mbao mpya. Sheria ilikuwa imerejeshwa, lakini sasa watu walijua uzito wake. Musa aliposhuka kutoka mlimani kwa mara ya pili, alikuwa amebeba zile mbao za agano, lakini wakati huu kitu cha ajabu kilikuwa kimetokea kwake. Haruni na watu wote walipomwona Musa, walirudi nyuma kwa hofu. Hawakuogopa zile mbao walizobeba, walikuwa wakikimbia kile kilichokuwa kimetokea usoni mwake. Ngozi ya uso wa Musa ilikuwa inang'aa, ilikuwa inatoa mwanga mkali. Utukufu wa Mungu ulikuwa umemgusa. Ulikuwa ni mwanga mkali kiasi kwamba Musa ilibidi afunike uso wake kwa kitambaa kila alipoongea na watu. Tangu siku hiyo, Waisraeli walijifunza kwamba kumkaribia Mungu na kupokea sheria zake kulikuwa jambo zito, jambo la heshima na jambo la kutisha, na zile amri 10 zikawa kiini cha maisha yao.